Tulichagua serikali ya Kenya Kwanza. Siku ile rais alichukua Biblia, alisema he has been prayed into government. And therefore, for the sake of God, for the sake of the church, for the sake of the men of God, for the sake of the prophets and seers who prophesy that Kenya Kwanza administration is going to win, we are asking that our president and his friends be reminded that they said watatuhudumia sisi raia, na ya kwamba mfano uliokuwa pale mbele ya mateso Mheshimiwa Rais wetu William Ruto aliyoipata wakati wa ile serikali ingine ya mtu anaitwa Uhuru Kenyatta. He sweared on a TV interview, being interviewed by Joe Ageyo, that hatawahi tesa naibu wake wa rais Rigathi Gachagua. Nasema hivyo kama rafiki yake, mtoto wetu asiteswe, mwana wene ti ndere na gutie mundu utari kwao. Nasema hivyo kwa sababu tukisema Rigathi ni wetu tunaitwa wakabila. Hakuna mtu hana kwao, hata Yesu kwao inajulikana ni wapi, si ni ukweli? Babake na mamake inajulikana. Kwa hivyo mimi nasema hivyo. Vile vile wakati ndugu yangu Kiunjuri alipofutwa, niliposimama na yeye, hata saa hii Rigathi awe mzuri au awe mbaya, he is our man at the top. Ana kuna watu wanatuuzia uoga hii town, ati sijui William Ruto alikuwa ameingia mlima amejitafutia kura. Ni sawa, nĩokire akĩyuanĩra, alikuja akaomba kura, lakini kufunga hii deal ilihitaji mmoja wetu akuwe pale. Mbona hakutafuta Wetangula ama Musalia? Alitafuta mmoja wetu. Na kwa hivyo ule ako pale, awe ni favorite or is not favorite, I, Cate Waruguru, my supporters na watu wa kusimamia maneno iliyowekwa ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu, mbele ya kanisa na raia, we are fully behind Rigathi Gachagua na tusiuziwe uoga na mtu yeyote. Finally, as I conclude, I am pleading with the church, the House of Bishops, especially led by the Catholic Church, because you're on this holy ground, that there is need for us to put our leaders into accountability. There is nobody who is above the law, not even the president, not the deputy president. Kama hawa watu hawazungumzi na hawaongeleshani, waitwe na wazee na waitwe na mabishopu, waketi, waulizane ni shetani mgani, pepo baya, tukemee yeye atoke, nchi iweze kuendelea mbele. And I'm done. I want to thank you again for your support, kwa maombi yenu.